Niweza kwenda mara kwanza. Kwanza ilikuwa kwenye lugha, kwa sababu asilimia kubwa wenzetu English kwao sio sana. Yaani wanasemaga wapendagi utumwa. Wao wanasema ni cha kwao.
Wanaongea kimabomu mabomu tu.
Kwa hiyo kidogo ilinisumbua, lakini niliweza kupambana kwa sababu nilikaa kwa muda mrefu, nikaweza kujua lugha ya kwao na mimi nikaadapt vizuri, nikaendelea nao.
Na ulikuwa unapata nafasi ya kucheza, ulikuwa unaenjoy maisha.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na leo hii unasema kwamba unapambana kutaka kurudisha yale mawasiliano. Ina maana kwamba yamepotea kabisa ama watu wanajipanga upya?
Kwa sasa hivi kwa nchi ile haiko vizuri. Labda kama mtu anaenda kujitafuta labda, lakini haiko vizuri. Japo najaribu kumtafuta yule wakala ambaye alini promise kwamba nikifikisha goli 10 anaanza kunipeleka Ubelgiji.
Na wewe ulifanikiwa kufikisha goli 10?
Nifikisha goli 6. Baada hapo ndo vita ikatokea. Lakini kila nikimtafuta mawasiliano yake anakuwa kwa namba ile yani ambayo nilikuwa nawasiliana naye haipo.
Tofauti ya kabumbu la Ulaya na wewe ulicheza kwanza Yanga, alafu ukatoka ukaenda nje ya nchi.
Ndio.
Yani kuanzia kule ukaja kumaliza hapa. Tofauti ya ushindani uliopo kati ya European Leagues na huu mpira wetu wa siku moja kabla. Yani tofauti yake ni nini?
Hauna tofauti sana, japo Ulaya ni Ulaya siku zote. Mimi naona labda kwenye swala la sasa mtizidi labda kwenye swala la viwanja na aina ya uchezaji na jinsi ya ligi inavyoendeshwa. Naona tofauti sana hapo kwa hapa, lakini kwenye uchezaji naona kawaida tu.
Uchezaji ni kawaida tu. Technical mabadiliko ya kiufundi, labda unajua hapa tunasema kwamba unaweza ukapanga lineup alafu kuna watu wakaingilia. Kuna watu wanaweza kaingilia mpango wa mwalimu siku moja kabla ya mchezo, kajikuta upo kwenye mpango alafu ile siku wewe haupo. Huko wenzetu wakoje?
Kule mabosi hawaingiliagi kwenye line up ya mwalimu.
Kwa nini ulivyokuwa Kariakoo kuna siku lineup sishai kukubadilikia?
Mimi hajawahi kunitokea.
Haijawahi kutokea hiyo.
Hajawahi kunitokea.
Wewe ulikuwa super tu.
Niliwahi kuanza kwenye kikosi. Mimi nimecheza Yanga chini ya Lwandamina. Mwalimu anaamini falsafa yake mwenyewe na vijana pia.
Vijana.
Kwa hiyo kwangu mimi haikuwahi kunitokea kwamba bwana unaanza afu ije ibadilishwe. Hamna. Mwalimu ananiambia unaanza basi unaanza. Kwa mimi haikuwahi kunitokea kwa kitu.
Okay. Kwa hiyo haijawahi kutokea.
Mimi hajawahi kunitokea.
Na tuangalie katika jambo lingine ambalo ikawa tofauti kidogo. Kuna pressure za vilabu. Nadhani haya maisha ya wachezaji wengi yanayokuta. Niliwahi kumsikia siku moja mchezaji mmoja ambaye ashawahi kucheza nje. Anasema Ulaya hata ucheze timu kubwa vipi huwezi kupata pressure kwa kuwa unavyoandaliwa. Lakini Tanzania hizi timu za Kariakoo ukicheza kunakuwa na shida kubwa sana kama mchezaji. Mpaka mechi iishe ndio unasema yes, alhamdulillah. Wewe unazungumzaje hilo?
Hapa naweza kuzungumzia labda kwa mashabiki wetu hizo wa hizi timu mbili wanaenda na matokeo yao uwanjani, kitu cha kwanza.
Ndio.
Alafu cha pili wanaenda na wanaamini kwamba tunaenda uwanjani mchezaji atakupa kitu kikubwa sana. Alafu ikitokea tofauti inakuwa kidogo anakuwa na doubt, kwa sababu mchezaji anaweza kuwa vizuri au siku nyingine asiamke vizuri pia uwanjani. Yote inatokea, ni binadamu. Umeona? Na
Kwani unaamkia uwanjani au chumbani?
yani
Mimi nimeuliza kwani vipi?
Twalibu gani sikuamka kuamka tu jamani.
Kuna ile siku mtu anakuwa yuko vizuri uwanjani. Yaani unamuona kabisa leo da hapa Chama hapa. Kweli kuna kitu kakifanya. Alafu kuna siku nyingine pia inatokea hayuko vizuri. Hatuwezi jua shida ni nini. Hiyo inatokea kwa binadamu wa kawaida. Hata kwa maisha ya kawaida ya uhalisia tu wa kawaida katika maisha yetu. Kuna siku mtu unaamka vizuri, kuna siku hauko vizuri.
Wewe mwenyewe unavyoona ulivyokuwa unacheza Ulaya na ulivyokuwa unacheza Yanga, wapi ambapo ulikuwa unaona kwamba hapa kuna mechi ambayo inahitaji dua nyingi kuliko uwezo?
Nilivyokuwa Yanga.
Ulikuwa unaona kila mechi ina malalamiko.
Nilivyokuwa Yanga.
Kwani wewe unadhani kwa nini inakuwa hivyo?
Kama nilivyosema awali tu hapo ni pressure za mashabiki, yani wanapenda kumtia mchezaji pressure. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa au Simba ni timu kubwa. Ina maana wanaposajiliwa katika zile timu wanaamini kuna kitu kikubwa ambacho utakipeleka kwenye ile club au utawapatia mashabiki. Sasa kidogo napokuwa tofauti ndio kidogo anakuwa na doubt.
Safari ya Etoile du Sahel ilionekana kama ni safari ngumu sana. Mimi nakumbuka mchakato ile safari. Mambo yamekuwa magumu, inabidi ubaki Dar es Salaam ucheze Kariakoo. Unadhani ni nini? Wewe ilikuwa ni sababu ni wewe mwenyewe ama washauri ndo walipelekea kile kitu?
Hamna. Mchakato ulikuwa Haukuwa mgumu, ila mimi hapa ndo nilileta utoto kwenye ile safari, kwa sababu kila kitu changu kilikuwa kiko vizuri na mabosi wa ile timu walinikubali vizuri. Yaani ilikuwa ni mimi tu, kwa sababu hata kiasi waliniambia bwana, taja kiasi ambacho nakitaka
Mshahara
kwenye mshahara, kwenye sanifi. Lakini mimi pia niko na dream yangu kwamba lazima nicheze moja club kubwa Tanzania.
za Tanzania. Yaani ukuamini kwamba kwenda alafu urudi hapa. Hicho kitu ujue Himid Mao akitaka hata kukisikia hicho. Himid Mao ananiambiaga brother, kwanza ianze namba ya kawaida alafu sifuri ziwe nyingi, shughuli imeisha.
Kwa hiyo kwenye ile safari mimi ndo naweza kusema kwamba nilileta utoto. Management yangu ilipambana vya kutosha. Ilinitafutia mpaka baadhi ya watu kuongea na mimi, lakini mimi lengo langu lilikuwa ni moja tu. Kwanza ni lazima nicheze moja timu kubwa afu ndo.
Umezungumza jambo hapa la kusema kwamba wewe umeleta utoto. Kuna story hapa tumezungumza nao, umeisikia hapa ya Issa Abushiri.
Ndio.
Anaelezwa kwamba ni nyota ambaye anahitajika kwenda kucheza ama kufanya majaribio katika vilabu vya. Ushauri wako ni upi kwake? Ukiangalia kutokea kwenye njia zako. Au alete utoto naye?
Kwangu mimi labda cha kumshauri kwangu mimi kwamba kama kweli imetokea hiyo nafasi, basi ni bora itumie hiyo nafasi, kwa sababu hizi klabu ni zipo. Unaweza ukaenda kule pia akafanya vizuri zaidi, ukaja kumtaja, ukaja kumtaka kwa kiasi kikubwa tofauti na sasa hivi ambacho unataka kumpa.
Yaani bora aanze kule afu aje huko.
Aje huko.
Akianza huko anakosa sasa kabeba mchele kwenye pakacha.
Hasa kwa klabu zetu hizi
Unaweza ukatoka na kilo 10 ukafika na 1. Okay. Tupo na Yohana Mkomola tukizungumza naye hapa. Mwaka 2014 kama sikosei, ndio mlienda AFCON eh?
17.
17 eh? Ilikuwa ni Gabon ile. Wakati mnakwenda Gabon,